ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا ومولانا محمدا رسول الله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم وعلى آله وصحابته الغر الميامين. مولاي صل وسلم دائما وأبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، صلاة دائمة مستمرة إلى يوم نلقاه. Enyi ndugu Waislam, man kana musiran li an yatazawwaj thumma lam yatazawwaj falaysa minni. Haya yalikuwa mazungumzo yetu kwa darsa yetu iliyopita, lakini kwa sababu kuna baadhi ya kipande cha darsa hiyo kimebakia, min babil amana, tunarudi tena katika kauli yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba wa atu al-yatama amwalahum wala tatabaddalu al-khabitha bit-tayyib wala taakulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu wa atu an-nisaa saduqatihinna nihla fa in tibna lakum an shay'in minhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a wabtalu al-yatama hatta idha balaghu an-nikah fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilayhim amwalahum wala taakuluha israfan wa bidaran an yakbaru waman kana ghaniyan falyasta'fif faman kana ghaniyan falyasta'fif waman kana faqiran falyakul bilma'ruf fa idha dafa'tum ilayhim amwalahum fa ashhidu alayhim wa kafa billahi hasiba. Sadaqa Allahu alazim. Ili tupate kuwekana sawa katika masala ya zawaji, lazima tuzitaje baadhi ya aya zilizobaki ili Waislamu wapate kuifahamu vyema kauli yake Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Aya tulizozitanguliza hazitishi kama wanavyofikiria wanawake, kwa sababu kuna baadhi ya wanawake wakimsikia shekhe yoyote anasoma aya hizi, kama ni redio anaifunga.
Kama ni television anazima. Kama mumewe yupo pale anamwambia ondoka, usisikilize mawaidha hayo. Kama ni mtu anapenda kusoma aya hizo, anamkanya mumewe asije akafuatana naye. Lakini sio aya za kutisha kiasi hicho mpaka television izimwe, kwa sababu najua wengine sasa hivi washaanza kuzima television, wengine wanazima radio, kwa sababu tu tumesoma kauli yake Mwenyezi Mungu, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa ruba. Lakini masala sio mazito wala ya kutisha kiasi hicho. Masala sio ya kutisha kiasi hicho kwa umma wa Kiislamu wala kwa Waislamu wanaume. Masala sio ya kufurahisha kiasi hicho. Ndio maana tukasema kuna baqiyatul baqiya katika mas'alatu zawaj, la budda an natahaddatha fiha, lazima tuingie tuzungumze, sio tu kuoa basi. Kuna na misingi, kwa sababu kila kitu kina nguzo zake, kila kitu kina faida zake, kila kitu kina salbi na ijabi zake. Kila kitu utakachokiingia kuna advantage na disadvantage zake, kuna maslaha, kuna mafsada, kuna kheri, kuna baraka, kuna shari, kuna mitihani, kuna manfaa. Ndo maisha. Kwa ajili hiyo basi leo tunarudi tena katika kutafsiri neno baada ya neno ndani ya sura An-Nisa. Mwenyezi Mungu baada ya kutaja kwamba amemuumba Adam, kisha akamuumba Hawa, kisha akaeneza viumbe wengi wanawake na wanaume, chini ya aya hizo kazungumzia kuhusu masala ya mayatima. Akasema waatun aliyatama amwalahum, wale walezi wa mayatima wawape mayatima mali zao walizoachiwa na baba zao au walezi wao, kwa sababu limezuka wimbi la kula mali za mayatima, limezuka wimbi la kuwadhulumu mayatima kwa sababu ni wadogo, na bishara inakuja, na bishara mara nyingine inapokuja sio bishara ya kheri, bali ni bishara ya adhabu. Innal ladhina ya'kuluna amwala al-yatama dhulma innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira, hakika wale wenye kula mali za mayatima kwa dhulma, basi wajue kwamba hawali mali za mayatima, bali wanakula moto katika matumbo yao, na baada ya kula moto wataingia motoni. Iogope sana mali ya yatima, ogopa sana kumdhulumu yatima. Waman huwa alyatim, na yatimu ni nani? Maadamu tunazungumzia mayatima, yatima ni kila mtoto anaifiwa na baba yake na akawa yuko katika umri chini ya bulugh, chini ya baligh, huyu huitwa ni yatim. Liannahu faqada abah, babake amefariki, mtoto wa kike au wa kiume akawa yuko chini ya balagh, chini ya baligh, huitwa yatima. Mtoto huyu amepata mtihani wa kukosa mzazi wake, mlezi wake. Leo mtu ana wazazi wake na walezi wake na hali inakuwa kama tunavyoona. Je, amkose mzazi wake na mlezi wake? Basi mtoto huyu anakuwa mtoto mudallal katika mikono ya Waislamu. Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla mara nyingine husikia sauti yake analia yatimu, akauliza fi aliyaihi wa fi kibriyaihi, man hadha alladhi abka hadha, ni nani huyo alomliza yatima? Alladhi, yatima ambaye wada'tu abahu tahta butuni turab, nimemficha baba yake chini ya matumbo ya ardhi. Mungu anauliza kwa ghadhab, ni nani huyo amemliza yule ambaye babake ameshamstiri chini ya ardhi? Ni nani huyo anamliza yatima? Wakati huo yatima ameudhiwa, amedhulumiwa, amepigwa, amenyanyaswa, analia, machozi yanamtoka. Mwenyezi Mungu anauliza kilio cha yatima kimesababishwa na nani? Na anauliza sio kwamba hajui alomliza yatima, kuonyesha ghadhabu zake Kuonyesha anapokuwa na huzuni, kuonyesha Mwenyezi Mungu jambo lile halipendi, kwamba yatima anatiririsha machozi yake analia. Man hadha alladhi abka alladhi dafantu au wada'tu au satartu abahu tahta atbaqi thara, nani amemliza? Kisha Mungu anaapa, fabiizzati wa jalali, na apa kwa nguvu zangu zote na utukufu wangu wote. Man jaa, yule ambaye atakuja, wafarahahu, na akamfurahisha yatima mpaka machozi yakawa yenye kukatika, akawa anacheka, basi lam ajid lahu jazaan siwa aljanna, na mimi simpi malipo isipokuwa pepo. Ndio maana ukimwona yatima analia, fanya mbinu zako zote umfurahishe. Ndivyo alivyofanya Umar alipomuuliza mama mayatima nini hasa matatizo, akaambia hawa watoto ni mayatima, baba yao kishakufa, siwapikii kitu, nawapikia mawe ili wapate kupata usingizi walale. Omar kakimbia kwenda kuleta unga na asali na mafuta, akawapikia mpaka watoto badala ya kulia wakacheka. Na wewe Muislamu unatakikana kufanya hivyo. Ukilifanya hilo kwa yatima, Mungu anasema sioni malipo ya kukulipa isipokuwa pepo, ndo malipo yako. Kama haitoshi, Mtume anasema ana wakafilu lyatim lahu au lighairihi, mimi na mlezi wa yatima, yatima wake yeye au yatima wa mtu mwingine, kahataini yauma alqiyamati fil janna. Mtume kaonyesha vidole viwili, mimi na mlezi wa yatima, yatima awe wake, yani kwa maana atakuwa babu mwenye kumlea yatima yule, atakuwa mjomba au atakuwa ami, atakuwa ndugu, atakuwa yoyote katika jamaa. Kwa hiyo ni yatima wake, au lighairihi, au atakuwa yatima wa mtu mwingine, mtu ajnabi from nowhere, kaja akampata yatima akamlea, basi malipo yake Mtume anasema mimi na yeye peponi itakuwa kama vidole hivi. Rawi alhadith Imam Anas ibn Malik akasema wa ashara bisababati walwusta, kaashiria vidole viwili akaviunganisha kisha akavitenganisha. Asababa ni kidole hiki na kimeitwa sababa, kisha kimeitwa sabaha. Sabaha kwa sababu ukisema attahiyatu unanyosha kidole hiki katika tasbih, na kimeitwa sababa kwa sababu ukiteta na mwenzako ukigombana naye unamuonyesha kidole hiki, ndio imeitwa sababa. Sasa hiki kimeitwa wusta kwa sababu kiko katikati ya vidole vitatu. Kwa hiyo Mtume swalla salam akaashiria, na vidole vyote hivi vina majina yake, kuna binsar na kuna khinsar na kuna abham na kuna wusta na kuna sababa. Sasa sababa na wusta ni vidole jirani, kwa maana ya kwamba ukimlea yatima wewe na Mtume mtakuwa majirani kesho peponi. La haula wala quwwata illa sha Allah. Ziko wapi fadhila za mayatima ambazo zinatupita? Kisha sio yatima tu, alqaimu ala alarmalati walmiskin asai, hadithi inasema mwenye kwenda mbio kuhangaika, ala alarmala, kwa wajane, walmiskin, na masikini, kalmujahidi fi sabilillah, malipo yake ni sawa sawa na mwenye kupigana jihad fi sabilillah, au kalqaimi alladhi la yaftur, au ni kama mwenye kusali ambaye hapumziki, wa kasaimi alladhi la yuftir, na mwenye kufunga ambaye hali chakula hafuturu. Tizama malipo wanavyotupita Waislamu. Asai ala al-armala, mwenye kumtumikia mjane, mjane ambaye kafiwa na mumewe au hana manake isipokuwa yeye awe ndo mwangalizi wake na mlezi wake, na akamtizama masikini, malipo yake ni kama mtu mwenye kupigana jihadi, au mtu ambaye atakuwa anasali hapumziki. Na nani anasali hapumziki? Au mtu anafunga hali, sote magharibi tunakula, malipo yake hayo, ndugu zangu ni Waislamu, lakini tunayaacha yanapita bure bure. Kwa ajili hiyo basi Sayyiduna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametangaza biashara ya kuwalea mayatima tupate fadhila kubwa, na fadhila kubwa zaidi ni ya kuwa na yeye kesho peponi. Wa atul yatama amwalahum wala tatabaddalu alkhabitha bittayyib Wala taakulu amwalahum ila amwalikum innahu kana huban kabira, na wala musile mali ya mayatima, bali wapeni wenyewe mali zao. Mayatima wameachiwa mali na mzazi wao. Wewe kama mlezi wa mayatima unatakana wewe utoe chako uwape mayatima, sio unakula kwa pupa wakiwa wakubwa hawana kitu, au unatafuta njia za kuwadhulumu kwa sababu wao ni wadogo, wakisha kuwa wakubwa hakuna ishara kwamba kulikuwa kuna chao. Bali leo watu wameanzisha misingi maalum, majumba ya kulea mayatima au NGO za kulea mayatima. Ikiwa haki zinawafikia mayatima, fa ahlan wa sahlan. Ikiwa kweli wamewataja kwamba wao ni man yukafilu katika kafalatil aitam, na zinafika kweli haki za mayatima, ahlan wa sahlan wa marhaba, na malipo yao ni makubwa ikiwa zinafika. Lakini kuna watu wanakwenda kuomba misaada mbalimbali, kuna watu wanapata mali kila pembe ya dunia kwa majina ya watu, alafu mali zile haziwafikii walengwa. Kuna watu wanaomba misaada katika kila nchi. Zamani ulikuwa ukitoka ukienda Khaliji la Arabi, ukienda ukisema Waislamu wa Tanzania wana matatizo, hawana msikiti, hawana madrasa, kuna mayatima, kuna street children ambao wanataka kulelewa, basi nataka msaada wenu, nataka kujenga Darul Aitam, wanakupa tu, kwa sababu wanaona kila Muislamu mkweli. Lakini kumbe wengi waongo, wanachukua mali zile, wanakuja kufanya miradi ya kwao, wanajitajirisha, lakini bishara ya maovu, innama yakuluna fi butunihim nara. Na kila mwaka inakuwa ndo system yao. Kuna huququl aitam, anakwenda anasema sasa hivi nimekuja kuchukua zaka za watu wa mahali fulani, anakwenda kuchukua zaka, zaka zile zinaishia katika tumbo lake. Anachukua misaada kwa majina ya watu, kisha haiwafikii watu wenyewe. Yeye anaona ananeemeka katika ulimwengu, yeye anaona ndo mambo yamemnyokea mwenzetu. Lakini fabashirhum biadhabin alim, waambieni watu hawa kwamba maadamu wanafanya mambo hayo kupitia katika migongo ya watu, basi adhabu yao ni kali, na hawa mayatima watakwenda kuwadai kesho siku ya Kiyama haki zao ambazo wanakula na kuzitafuna bila ya huruma. Watakwenda kudai wenyewe siku ambayo watakuwa hana cha kurudisha kuwapa mayatima, kwa sababu katika kisima cha moto wa Jahannam kuna kisima kinaitwa Bi'ru. Kisima hicho cha moto ni kisima cha amana. Ikiwa umemwibia, umemnyanyasa, umemdhulumu, Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atakwambia mpe ulichomwibia au kumnyanyasa au kumdhulumu. Utasema sina, nitatoa wapi ya Rabbi, waqad dhahabat dunya bima fiha wa man fiha. Atakwambia nenda, kuna kisima kinaitwa Bi'rul Amanat, tizama amana zake ndani humo. Ukienda katika shimo lile ukitizama, unaona amana zao zile ambazo nimeiba nikawadhulumu. Sasa nakwambia nenda, piga mbizi ukaokote amana uwaregeshee wenyewe. Unapiga mbizi, na ukipiga mbizi ndani ya kisima kile, anasema fayahawi fi tilka albiri 70 kharifan, miaka 70 unapiga mbizi hutoki tena. Wewe ulikula mali za mayatima kwa dhulma. Kwa hiyo wapeni mali zao. Wala tatabaddalu alkhabitha bitayib, wala msibadilishe kizuri kwa kibaya. Lakini huko mbele za aya hizi kuna amal, anasema wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikah fa in anastum minhum rushda fadfa'u ilayhim amwalahum wala taakuluha israfan wa bidara, musile mali za mayatima kwa israfu na kwa ubadhirifu. An yakbaru. Tena ameeleza hapa Mwenyezi Mungu, baadhi ya watu wanaweza kula mali hizo, lakini wale walezi wanaowalea, kwa sababu yeye ni mlezi na anamlea yatima, kwa hiyo kile anachonunua kwa mali ya yatima na yeye anakula. Ndio maana faman kana ghaniyan falyastafif, lakini alokuwa na uwezo anyanyue mkono asile, aiache mali ya mayatima. Waman kana faqiran, alokuwa fukara maskini na anamlea yatima na yatima ana mali, falyakul bilmaruf, basi ale kwa wema.
Ale kidogo kiasi cha yeye kupata nguvu za kumlea yule yatima, tena ali kwa mahesabu, sio anakula kwamba ndo anataka kutafuta njia akikua asipate tena. Baada ya hapo Mungu akaingilia suala tena la ndoa. Ikiwa mtaogopa kwamba hamwezi kufanya uadilifu kwa mayatima, fa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Pia ogopeni suala la kwamba hamwezi kuwafanyia uadilifu wanawake. Mkiogopa mali za mayatima kwa sababu adhabu yake ni kubwa, ogopeni pia suala la kutowafanyia uadilifu wanawake. Sasa oweni wanawake mnaowapenda, wawili wawili, watatu watatu, mpaka wanne wanne, ndio mwisho wenu. Ikiwa mtaogopa kwamba kuna masulia mazito, huwezi kuoa wawili wala watatu wala wanne, fawahida, basi oa mke mmoja tu peke yake, usiongeze zaidi ya mke mmoja kama unahisi kwamba huna uadilifu. Sasa kina baba tusikie, kuoa mke zaidi ya mmoja sio wajib wala sio faradhi wala sio mandub, bali ni mubah. Ni mubah. Mubaha ni jambo ambalo limeruhusiwa, lakini halikufaradhishwa wala halikusisitizwa wala halikukokotezwa. Usinyanyuke kifua mbele ukasema Mungu katuambia wana tuoe wanawake wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne. Wewe mwanamke, wewe msikie hata Mungu wako. Mwenyezi Mungu anasema fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Na hapa kumewekwa mambo wanawake zaidi ya watatu au mpaka wanne kwa hikma yake mwenyewe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Sasa zisikilize hekima au tizama sababu ambazo zimewafanya mpaka watu wakapewa ruksa ya kuoa mke zaidi ya mmoja. Zipo sababu maalum. Ikiwa unazo hizo sababu, basi kuna ibaha ya kuongeza mke mwingine. Ikiwa huna sababu hizo, ukitaka starehe ya kuishi ulimwenguni, basi uwe na mke mmoja tu. Usitafute mashaka ya kwenda kuongeza mke zaidi ya mmoja, kwa sababu ni matatizo. Mmoja katika sahibu zangu aliniambia siku moja, kuna bwana aliota ndoto. Akaota ndoto kwamba siku ya kiyama imefika. Sasa Mungu amesimama mbele ya waja wake, anamuita mmoja mmoja kumhadithia visa vyake na kumpeleka motoni au peponi. Fulani ibn fulani, niko gambia taqaddam, amali zako zimepungua, kwa hiyo unakwenda motoni. Fulani ibn fulani, mpaka akafika mtu amali zake ni ndogo, lakini Mwenyezi Mungu kamwambia we nenda peponi. Sasa alokuja nyuma yake amali zake zilikuwa nyingi kidogo kuliko yule alopelekwa peponi. Yule akaambia we nenda motoni, akaambia Rabbi, itakuwaje? Yule alokuja kabla yangu mimi, yeye alikuwa na 25% amebakisha aingie peponi, lakini umempeleka peponi hivyo hivyo, mie nimemzidi yeye. Kama yeye yake ilikuwa imefika 50, yangu imepindukia imekuwa 60. Kwa hiyo mimi nina haki zaidi ya kwenda peponi kuliko yule. Kwa nini yeye amekwenda peponi, mimi unanipeleka motoni? Basi anasema ndani ya ndoto anasema Mwenyezi Mungu akamwambia yule, kwa sababu duniani alikuwa na wake wawili yule, kwa hiyo ule moto wake kishaupata duniani kabla ya akhira. Kwa hiyo mwachie yule, wala usizungumze habari zake. Yule alikuwa na wake wawili yule duniani, kwa hiyo alikuwa na moto, anakiona cha moto, sasa ashapata moto kule. Hapa mwache ende peponi, wewe ulikuwa huna, kwa hiyo moto wako bado upo. Kwa hiyo kuwa na wake wawili maana yake nini? Moto. Sio furaha tu kila mara, sio starehe tu kila mara. Na ikiwa umeambiwa uongeze mke zaidi ya mmoja kwa sababu fulani fulani, sio moja kwa moja ni amri au ni faradhi au ni wujub au ni mandub, bali ni ibaha. Sababu zipo zinaweza kufika 4 au 5 za kumfanya Muislamu aongeze mke mwingine. Sababu ya kwanza anasema kwa sababu mwanamke inawezekana umemuoa wewe, fakanat aqira La talid, aqima, mwanamke akawa mgumba, akawa mwanamke hazai, hapati mimba. Kwa hiyo mwanamke huyu umekaa naye sasa, umezunguka katika kila mustashfayat, daktari kwambia mkeo ana matatizo, ni miongoni mwa wale wanawake ambao hawapati mtoto, kwa hiyo hawezi kuzaa huyu. Sasa ni maslaha ya mwanamke vile vile na maslaha ya mwanamme kama ataongeza mke mwingine, lakini hatomwacha mkewe kwa sababu eti hazai, na uambii kwamba muache kwa sababu hazai aende kwao, bali unaambiwa uoe mke mwingine wa pili. Ndio pale ilipokuja aya fankiu ma taba lakum minan nisa mathna, ongeza mwingine ili ukapate kile ambacho hukukipata, nini? Mtoto. Na Mtume akasema tazawwaju alwaluda alwaduda fa inni ubahi bikum alumama yawma alqiyama. Kwa hiyo ana tatizo mkeo kwamba hazai, ana matatizo kwamba ni tasa, tafuta mke wa pili uoe ili upate watoto. Hili ni tatizo la kwanza. Tatizo la pili linalokufanya wewe upawe ibaha ya kuoa mke mwingine, kwa sababu mke amefika katika umri wa yaas, wa kukata tamaa. Kuna umri unafika mwanamke anakuwa hawezi tena harakati nyingi za pale nyumbani ambazo anapewa na mumewe. Mwanamme ni tofauti na mwanamke. Wanachuoni wa social education wanasema mwanamme kwa siku moja ana uwezo wa kufanya mapenzi na mkewe zaidi mpaka mara 5, anaweza mpaka mara 5, lakini mwanamke ni tofauti. Yani inaweza ikawa mara 2, mara 3, wengine mara 4, wengine mara 5. Mara 5 ndo maximum. Sasa wanawake ni tofauti, na hasa pia umri unapokuwa umekwenda. Mara nyingine unaweza kumwona mtu mzima ana miaka 50, 60, lakini bado anazalisha tu, anazalisha tu watoto na akaenda akamuoa mtoto na miaka 19 na kesho akambebesha mimba na akazaa. Watu mpaka wakawa wanamshangaa, kibuda hiki kinafanya kazi kweli kweli, lakini Mwenyezi Mungu amempa bado nguvu zipo. Lakini mwanamke tofauti. Mwanamke akiwa umri miaka 50, 60, inafika wakati tena anakata tamaa na vitu kama hivi, na umri wa menopause, na kwa hafiki tena, hapati mimba, uterus tena imekuwa imeshakauka, hakuna vitu kama hivi vinavyotokea. Lakini mwanamme tofauti. Kwa hiyo sasa ikifika age hiyo vile vile mwanamme anaweza kuongeza mke mwingine, na sio kwa sababu ya kuwakomoa wanawake au ndo unawatupa, ni maslaha yao wote wawili, bado ni maslaha yao wote wawili. Kwa hiyo huko umri huo unafika, inabidi sasa mume anataka tena mambo kama yale ya starehe, anaona bado hatosheki na mkewe. Wote ni watu wazima, lakini mtu mzima huyu kidogo activity za jinsi zimekufa, huyu bado zake ziko update, basi anatakana aongeze badala mtu mzima kuambiwa anazini, anapita anazini, kwa sababu madhambi makubwa vijana kuzini, lakini makubwa zaidi watu wazima kufanya zina. Katika hadithi inasema wa shaykhun zani, na mtu mzima mzinifu. Kwa sababu wewe ushafika umri wa utu uzima mpaka Mungu anaona haya kukuandikia dhambi. Ndiyo Mwenyezi Mungu asema katika hadithi Al-Qudsi, anasema istahi minni fa inni astahi mink, nione haya mimi sasa wewe. Wakati gani? Idha shaba sha'ru al-abd, nywele zinapokuwa nyeupe, Mwenyezi Mungu anamwambia wewe sasa ni wakunionea haya mimi, ni kwa sababu mimi naona haya kuandikia mtu mzima. Leo tumemuona katika disco la mahali fulani, mtu mzima fulani tumemuona anafanya maasi fulani, tunamwandikia dhambi. Fa inni astahi mink, kwa nionee haya. Muone haya, Mungu anasema mimi nakuonea haya. Sasa age hiyo inafika, kwa hiyo imeruhusiwa au imekuwa ni ibaha mtu kuoa anapokuwa mkewe yuko katika hali hiyo. Sababu ya pili, wanawake wengine wanakuwa na wakati mrefu wa damu ya haidh. Yaani mwanamke anaweza kuchukua siku mpaka 15, wengine wanachukua mpaka siku 20 bado yuko katika damu haidh. Wengine siku 3, wengine wiki moja wamemaliza, wengine siku 2, wengine hata siku moja na usiku wake.
Sasa wanaume wengi wetu hatuwezi kuvumilia kiasi kwamba unahisi sasa mkeo akiwa katika daura ya damul haid siku 15 umekaa wewe unamsubiri. Sasa wengi wao waamua bora nikatafute mwanamke nje nje. Sasa ili kukufanya wewe uwe bado ni sharifu katika mujtama, bado wewe unaheshimika katika mujtama, na unahisi kwamba huwezi kuvumilia siku 15 zile, basi sheria inakupa ruksa ya kwenda kuoa mke mwingine wa pili ili kufuta makosa yako au kuheshimu au kuficha ile karama yako bado ibakie, na mali kama utaitoa itolewe katika njia ya halali, na masarufu kama unayatoa yatolewe katika njia halali vile vile. Usiende ukachukua pesa ukatumia katika njia haramu kwa sababu tu mkeo sasa hivi yuko katika damul haid, kwa hiyo starehe zangu sasa hivi ziende kwa mwanamke mwingine wa nje. Utakuta hisabu zote zinaingia akilini. Au ndo tumwachie kwa sababu mkeo yuko katika hali hii na yeye aanze kutafuta wanawake wengine nje nje, itakuwa ni ufisadi katika ulimwengu. Kwa hiyo mwanamke akiwa damu ya haidhi yake kwa muda mrefu, basi mwanamume anaweza kupewa ruksa ya kuoa. Kitu kingine vile vile, mwanamke anakuwa, manake wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume, na kuna mahali inafika wanawake wakawa wengi zaidi. Katika nyumba moja utakuta mwanamke mmoja, mwanamume mmoja, wanawake 9. Na katika hadithi Bwana Mtume kataja kwamba itafika wakati mwanamume mmoja yeye ni mas'ul wa wanawake 10 nyumbani kwake. Na hii kitabia, wewe ukifanya observation katika uchunguzi utaona wanawake wanazaliwa wengi kuliko wanaume. Tena sio binadamu tu, hata viumbe vingine. Mtizame kuku anapozaa, mtizame mbuzi au mbwa au kondoo, utakuta vitoto vya kuku, vitizame vijogoo na vile vingine vipi vingi, utakuta vile vya kike vingi kuliko jogoo. Wanaweza kuwa wawili au mmoja, lakini 9 wakawa wa kike. Na mbuzi vile vile. Tizama bata, watoto wake wote, utaona dume moja, walobaki wote wanawake. Na wanadamu vile vile ukihesabu utapata, tizama nyumba zetu ambazo tupo, utakuta kuna wanawake 5, mume mmoja, wanawake wawili, mume hamna kabisa, na halumma jarra. Hali hii inapelekea umma wa kike kuwa mwingi kuliko wanaume. Kwa hiyo hili linaleta ufisadi kwamba kila mmoja awe na mke mmoja tu, asiongeze zaidi ya mmoja. Itabidi sasa wale wengine wawe public property, neno baya. Lakini sasa wao wenyewe hawataki kwamba dadake aongezwe awe mke mwenza au wa pili au watatu au wanne. Kwa hiyo ana khiari mwanamke leo awe mali ya umma au public property kama tulivyosema, awe hawara anajiuza huku na huku, lakini kuongezwa kuwa mke mwenza au kuwa mke wa tatu au wanne hataki. Au sababu ya tano, inawezekana kabisa kama mwanamme yule mke alokuwa naye hamtoshelezi katika mahitaji ya jinsi au mapenzi pale nyumbani, bado yeye hajaridhika au hajashiba ile ghariza hasa ikafika katika kipimo chake. Kwa hiyo vile vile anaweza kuongeza wa pili. Kwa hiyo mmoja hakutoshi, sheria inasema ongeza wa pili. Wa pili hakutoshi, basi sheria inasema ongeza watatu. Watatu hakutoshi, sheria inasema ongeza wanne. Wanne pia hakutoshi. Wanne jamaa hatoshi pia, mke wanne jamaa yule ana wake wanne, lakini bado anatafuta nje nje wengine. Sasa itakuwa si kitu, ni laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umesema naongeza mke anitoshi, watatu, lakini sasa wao wenyewe hawataki kwamba dadake aongezwe awe mke mwenza au wa pili au watatu au wanne. Kwa hiyo ana khiari mwanamke leo awe mali ya umma au public property kama tulivyosema, awe hawara anajiuza huku na huku, lakini kuongezwa kuwa mke mwenza au kuwa mke wa tatu au wanne hataki. Au sababu ya tano, Inawezekana kabisa kama mwanamme yule mke alokuwa naye hamtoshelezi katika mahitaji ya jinsi au mapenzi pale nyumbani, bado yeye hajaridhika au hajashiba ile ghariza hasa ikafika katika kipimo chake. Kwa hiyo vile vile anaweza kuongeza wa pili. Kwa hiyo mmoja hakutoshi, sheria inasema ongeza wa pili. Wa pili hakutoshi, basi sheria inasema ongeza watatu. Watatu hakutoshi, sheria inasema ongeza wanne. Wanne pia hakutoshi. Wanne jamaa hatoshi pia, mke wanne jamaa yule ana wake wanne, lakini bado anatafuta nje nje wengine. Sasa itakuwa si kitu, ni laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umesema naongeza mke wa pili kwa sababu mke mmoja hanitoshi, watatu, wanne, bado tuna vimada bado. Na niamini ndugu zangu Waislamu kwamba wengi wetu leo hii hatutaki kuoa, lakini vimada tunavyo wingi vingi, tena hasa watu ambao Mungu amejalia wamekuwa na uwezo wa kuoa. Wewe ukitizama waoaji wengi ambao wanawake wawili watatu, wote ni mafukara, sio maskini. Matajiri wengi mkewe mmoja tu au wawili, lakini vimada sio sita. Kila kona ya Unguja hapa ana wawili, pale ana watatu, kule ana wanne, kule akienda kila mahali ana kimada chake, kila mahali, kwa sababu anahisi kwamba kuwatumikia ile pesa anaweza kutumia anavyotaka, na wake zao wanawaruhusu wafanye hivyo, kwa sababu na yeye akisema nataja tu masala ya ndoa ya kuoa, basi mkeo anafunganya virago vyote anakwenda kwao, au anamwambia nitakuua siku moja, au anamwambia nitakuta hiyo nafsi hiyo, anamwambia hizo nyeti zako nitakuzikata siku moja. Wanatisha mpaka kwamba wanaweza kutukata nyeti zetu kwa sababu ya kuoa. Mtu anarudi nyuma anasema la, sioi abadan, nisije nikakosa kiungo muhimu katika la ilaha illa Allah. Usione wengine hawaoi, wametishwa hivyo. Oa nikuone, ngambia si hizo nyeti zako ndo unaringia, oa nikuone. Usiku umelala, mimi nachukua kisu na kitia makali na kukatilia mbali, nione tukose sote, mimi na hao wengine. Wanawake mnasema maneno haya na sisi tunasikia, habari zinafika katika kila mahali. Lakini sasa tumeona kwamba hakuna ulazimu huo wa mtu kuwa wake wawili, watatu, wanne, wala sio faradhi katika Uislamu, bali ni ibaha, na kuna sababu mbalimbali. Na sababu kubwa nyingine ambayo inatakana uichunge kama unaoa mke wa pili na watatu na wanne ni uadilifu. Uwe na yakini kwamba utaweza kuwasimamia uadilifu wake hao wawili. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, mkiogopa kwamba hamwezi kuwafanyia uadilifu basi oweni mmoja peke yake. Na wengi wetu uadilifu hatuwezi, na uadilifu wa nafaka wa sakan wa qismu, uadilifu wa kutoa, uadilifu wa kugawa zamu, uadilifu wa kulisha, wa kuvisha. Huu ndio uadilifu, sio uadilifu wa moyo. Uadilifu wa moyo hamna anayeweza. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kateremshiwa maneno, walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum, hamuwezi kufanya uadilifu ule wa kweli kati ya wake zenu walokuwa wawili au watatu au wanne. Hakuna mtu anaweza kufanya uadilifu ule wa kweli hasa. Basi fala tamilu kulla almail, hata kama huwezi kufanya uadilifu ule wa kweli, basi moyo wako usimili kumili moja kwa moja kwa mke mmoja mpaka ukamsahau mwingine, ikawa fatadharuha kalmuallaqa, umemwacha kama muallaqa, hayuko juu hayuko chini, hajui nimeolewa hajui nimeachwa, kwa kuwa shogake au mke mwenza mwenzake, kila kitu anapelekewa yeye, kizuri ananunuliwa yeye, zamu zote kapewa yeye, yeye anaonekana kama takataka tu katika mujtama. Haitakikani, bali inatakikana mailul qalbi uwe una Mtume alikuwa akigawa zamu zake, akitoa pesa zake, akifanya uadilifu wake, kisha anamwambia Mwenyezi Mungu, hadha qasami hadha qismi, ya Rabbi, kigawanyo changu hiki mimi, fala tuakhidhni fima la amlik, Basi hiki ndicho nilichoweza kutoa kwa sababu nacho mimi. Hadha ma amlikuhu ya Rab, ninachokimiliki mimi hiki. Kwa hiyo usinitese ya Rabbi kwa kile nisichoweza kukimiliki, kwa sababu moyo wangu unaumiliki wewe ya Rab. Kwa hiyo kama nampenda Aisha kuliko hao wengine wote ni moyo, siwezi kufanya uadilifu katika moyo. Lakini zamu, huyu anaweza kuwa na mbili, huyu anaweza kuwa na mbili. Maneno mazuri uwaambie wote, na wao wawe wanazungumza maneno mazuri, sio kurushana roho. Mimi nasikia wengine wanaimba wanasema tua tugawe, nasema hapa mjini hapa hakuna cha peke yako, hasa katika karne hii ya 21 tutabanana hapo hapo. Vitu kama hivi vya kutiana uchungu na hasira na kutiana, manake wanasema wanarushana roho. Hizi roho jamani, zitarushwa mpaka lini? Itafika wakati zitaruka kweli, hizi hazitorudi na zitakuwa zimehasirika fi dini wa dunia wal akhirah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akigawa zamu zake, kisha akimwambia Mungu, ya Rabbi, hiki ndicho nilichoweza, kwa hiyo usiniadhib kwa kile ambacho sikuweza. Kwa hiyo ukiona mtu kwamba anampenda mkewe mmoja kuliko mwingine, halaumiki. Lakini ukiona mmoja anamdharau, hampi zamu, hampi chakula, hamgawii ile inavyotakikana, huyu anaingia katika makosa, kwa sababu kule kupenda kwake inawezekana kuna baadhi ya mambo yanamfanya mpaka akapenda zaidi kumpenda mwingine. Wanasema ulama, Imam Shafi siku moja akasema, mwanamke nashiz, nashiz ni mwanamke ambaye hana taa ya kumtii mumewe. Mara nyingine mtu ana wake wawili, mwingine ana taa, mwingine hana taa. Kwa Imam Shafi katoa fatwa kwamba kasema anawajibika au hana dhambi mwanamme kumnyima baadhi ya haki zake mwanamke ambaye ni nashiz, kwamba mwanamke ni nashiz, katoka katika taa, akiamrishwa na mumewe jambo haamrishiki, akikatazwa hakataziki, akiambiwa maneno mazuri hajui neno zuri wala baya, mdomo wake mpana mrefu juu ya mumewe, anamtia aibu, anamsema vibaya, nashiz. Sasa anasema kuna haki nyingine inaweza kunyimwa na mwanamme akawa hana dhambi yoyote kwa sababu mwanamke mbaya. Lakini pale pale kwamba kuna mambo yanamfanya huyu mume mwenyewe akawa kuna baadhi ya vitu vimetokezea natija yale mambo yanayotokea pale nyumbani, ndio maana akawa anampenda sana mwingine kuliko mwingine. Itategemea, pengine wewe una wake wawili, ukienda kwa mke huyu umepikiwa vizuri, umefuliwa vizuri, umefurahishwa mambo mengi. Mimi nawaambia, zamani alikuwepo mtu ana wake wawili, akienda kwa mke mmoja hacheki mpaka asubuhi, wala hana furaha. Chumba kile kile akitoka akienda chumba cha mke wa pili, maanake wote wako katika nyumba moja, basi akiingia tunasikia anacheka kile kicheko kile cha furaha. Sasa yule mke mwingine anasema mbona akija huku hacheki, akienda kule anacheka. Siku ya pili akienda kule ananuna, we kimya. Siku ya pili akirudi anacheka, anafurahi. Sasa yule mwanamke akaingia chumbani kwa mke mwenzake siku hiyo, anamsubiri yule mume aingie, anafanywa nini mpaka anacheka? Na mimi nataka kuona. Akawa anatizama jicho moja hivi, yule mume anaingia, akiingia tu yule mke akawa anaimba, anacheza, ana ghazal, anamkandakanda kidogo yule mumewe, yule akikandwa kandwa kidogo anacheka, anaanza kufurahi. Kwa sababu gani? Kwa sababu anafurahi, anaona raha. Lakini akienda kule tu anaambia kule unakaa sana kuliko huku, kwani yule anakupa nini? Si mimi ninacho pia kama alichokuwa nacho yule. Mwanamume wewe mbona utosheki hivi? Basi ndo hao wengine labda anamtisha, nitakukata nyeti zako hizo. Basi akiingia mule maskini kanuna kavimba, alafu anatafuta mwanamume, kwa nini anampenda sana yule kuliko mimi? Kuna hadithi moja napenda mnaijua, lakini napenda kuitoa mara nyingi nikitaja wapi mwanamke anamfurahisha mwanamume. Alikuwepo khatib mufawiq, mzungumzaji katika masjid anaitwa Khatib. Alikuwa na mkewe. Basi yule mkewe alikuwa anasikia watu wanamsema Khatib Katika mtaa wao, kusema khatibu huyu fantastic, khatibu huyu khitabu zake muwajjih, khatibu huyu maneno yake yanatoka moyoni yanaingia moyoni. Basi mwanamke akafanya wivu, akasema mnamsifu bure khatibu huyo, lakini si yeye mwenye kutoa mawaidha hayo, bali mimi ndo mtoaji. Wale wakamwambia, bwana unatuambia nini? Yeye ndo anapanda kiriri, si tunamsikia yeye, mbona nawe huji tukakuona? Asema nyi semeni, lakini mimi ndo mtoaji, yeye anatekeleza tu, lakini mimi ndo mwenyewe. Kama hamuamini suala hilo, na kupeni challenge, kama Ijumaa ijayo atatoa khutba. Basi wale wakasema tutaona, wakasubiri Ijumaa ijayo imefika. Sasa kule nyumbani kwa khatibu, yule mwanamke akaanza sasa vurugu. Khatibu anapenyeza mguu tu, anamwambia leo utaniacha wewe mwanamume, wewe utaniacha. Kwa nini? Kamwambia mimi sina haja ya sababu yoyote. Kumbe anamtikisa tu kidogo, nipe talaka yangu mke wangu, na anampenda maskini. Sikupi talaka mie, utanipa talaka unipi? Siku ya kwanza, ya pili, chakula pia anaambia bwana kama unataka pika mwenyewe. Kwa sababu kuna wanawake wengine nasikia kula, akwambia unauliza kula hotelini hapa, nenda kapike mwenyewe. Basi lakini anafanya vile, nataka kuwaonyesha watu darsa. Imefika siku ya Alhamis, na Alhamis ndio siku ya kujiandaa. Khatibu yoyote ikifika Alhamis ujue kishachukua khutba, kishaipitia, kishaiangalia, nitakwenda kusema nini kwa umma. Sasa siku ya Alhamis imefika, khatibu hana time, anabembeleza tu kama mkia au handbag kwa mkewe. Vipi mke wangu, mimi nakwambia leo ndo siku ya mwisho, kama hujanipa talaka. Unaona target yake Alhamis, kesho Ijumaa, leo ndo siku ya mwisho, kama hujatoa talaka mie kwenu bila hata ya ruhusa yako. Imefika Ijumaa yenyewe, vitabu vyote vinamcheka khatibu. Kachukua kanzu lake, hata alijapigwa pasi, kavaa hivyo hivyo, tafikiria imetafunwa na mbuzi alafu imetemwa. Kisha amechukua vitabu vyake, kwa sababu mtu anagonga mlango, khatibu, time inapita, mbona hatuja kuona? Basi ametoka jua analivaa njia njia, kilemba nafunga njia njia, mpaka msikitini. Akaingia khutba moja kwa moja kwenye mimbar, akaanza kutoa kitabu. Zamani anasoma kwenye vitabu, anasoma alhamdulillah, anasoma kwa sauti, lakini siku hiyo sauti ikaonekana imesawijika. Ikifika katikati akaanza kuwaza, mke wangu we, sijui umeondoka nyumbani. Akawa anawaza, kanaambia nikitoa mguu na yeye anatoa mguu. Sasa ile mpaka ikawa inabidi anatoa sauti katika khutba, kanaambia akitoa mguu na yeye, ala, watu wakashtuka, kwa sababu mtu anachanganyikiwa. Wewe hujawahi kusikia watu ndani ya sala wanazungumza? Mara nyingine umekaa pembeni na mwingine anasema bei gani, bei gani, kazoea biashara kule, msana yaleta katika ndani ya sala. Sasa sikwambii katika khutba, kama sala watu wanazungumza maneno mengine. Basi khatibu anauliza, mke wangu sijui katoka au yupo? Akashushwa, kaambia jamaa atatuharibia khutba huyo, tusali ya dhuhuri bure na leo Ijumaa, mshusheni. Akashushwa, akapanda mwingine, mwingine akaongoza jamaa ile, akashuka shingo upande, kamaliza sala. Alipomaliza tu hakusubiri hata dua, akatoka mbio na kwenda nyumbani. Yuko mke wangu au hayupo? Akifika anamuona mkewe yupo. Basi akawa na furaha, mke wangu upo nini? Akamwambia basi mume wangu, mambo yote yamekwisha, sitaki tena talaka. Nilikuwa nataka kuonyesha watu fulani tu darasa kwamba mimi ndo mtoaji. Alafu yule mwanamke akaenda akazunguka, akamwambia, je, vipi khutba ya leo umesikiaje? Wale wakamwambia kashushwa khatibu. Akamwambia, je, sikukwambieni mie kama mimi ndo mtoaji? Kwa sababu nimegoma mimi kutoa khutba, khutba haikutoleka, na ningetaka khutba inge. Sasa tizameni Ijumaa itakayofuata kama khutba haitakuwa nzuri. Basi akarudi akamwambia, mume wangu, unajua khutba ya Ijumaa ya mwezi ya wiki hii nataka iwe nzuri, kwa hiyo vitabu vyako leo siku ya Jumatatu, lakini anza mapema mudhakara, revision. Analetewa vitabu kwa akikaa nakaa naye pamoja, anamletea juisi huko ya ndimu kidogo na mkandakanda kidogo. Basi yule anasoma kwa morality, kisha anahifadhi haraka haraka kila kitu, anatamani ifike Ijumaa. Siku hiyo imefika usiku Alhamis ule, Kwa sababu Ijumaa inaanzia usiku wa Alhamis. Usiku wa Ijumaa ni ile siku ya Alhamis usiku. Basi akamwambia njoo ingia huku kidogo. Akamsinga, wanawake wanasinga wanaume, akamsinga, akampaka mafuta, akamweka vizuri ndevu zake, kisha asubuhi yake akamfukizia joho lake na kanzu yake, kisha akamwambia mie kilemba leo nitakupiga mie. Akampiga kilemba vizuri, akamweka uzuri, unaona sasa uko smart, ndio barabara. Akamwambia basi haya, nenda chukua vitabu. Ijumaa tayari hapo. Khatibu akafika mlangoni tu pale kabla ya kupanda mimbar, akasoma khutba pale pale mlangoni. Akasema alhamdulillah. Tena sauti ya leo ilikuwa kali, alhamdulillah. Sasa zamani kulikuwa kuna watu wale mpaka leo wanafanya, anaitwa mubashir. Yeye ndo anasema yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan. Yule anakuja, khatibu yuko nyuma yake. Sasa ameandamana na mubashir, yeye anasoma khutba alhamdulillah. Mubashir anambia ngoja, bado hujapanda kwenye mimbar. Nini ile confidence? Amesahau, najiona kama nishapanda kwenye mimbar. Alipopanda kwenye mimbar, anasema nyoyo zote zilifurahi. Walipotoka pale watu wakasema leo sijui kapewa nini khatibu. Yule mwanamke akaja akawauliza wale, vipi khutba leo umesikiaje? Akasema wewe ndo mwenye kutoa khutba. Nipe mkono, wewe ndo mwenye kutoa khutba. Sasa huu ndo uchawi wa wanawake. Mara nyingine tunagongwa na magari njiani kwa sababu ya usumbufu wa wanawake. Mara nyingine tunakuwa waenda wazimu. Mtu anambia huyu namuona alikuwa na akili timamu, lakini wazimu kaupata kwa sababu ya wanawake, wamemtia wazimu. Kama hamuamini haya maneno yangu sawa, lakini mimi nakwambieni ukweli kwamba wapo watu wamekuwa crazy total kwa sababu ya wanawake. Wengine wamekuwa manake hawajulikani wako hai wala wamekufa kwa sababu ya wanawake. Wengine wamekuwa wezi sugu kwa sababu ya wanawake. Wengine wamekuwa majambazi kwa sababu ya wanawake. Basi na wana msaada mkubwa ikiwa watataka, kwa sababu almar'atu silahu dhu haddai, mwanamke ni silaha yenye makali huku na huku. Ikitumiwa katika njia zinazofaa, basi utaona waraa kulli rajulin azim imraa, nyuma ya kila mtu mkubwa basi sapoti yake kubwa kaipata kutokana na mwanamke. Wanaweza, wana silaha kali, wana vituko vikubwa, wana mambo makubwa, wana nguvu kubwa kiasi kwamba wakiitumia inavyopaswa basi inakwenda vizuri. Kwa hiyo mwanamume mwenyewe anaweza kuona huyu service yake, khidma yake ya nyumbani, maisha yake anavyokaa na mimi, anakaa na mie vizuri, basi mapenzi yake yakawa makubwa. Huyu kila siku ananitukana, ananifanyia visa, vitimbi, mapenzi yake yakawa si sawa na. Kwa hiyo hana dhambi, itategemea mapenzi wapi anapata kuliko kwa mwingine. Lakini sasa asionyeshe vile vile kwamba mimi nampenda huyu kuliko huyu. Ajitahidi kadri ya uwezo wake, asifanye manake kuonesha wazi wazi, kwa sababu anamuumiza mwingine. Ndio pale anamwacha kalmuallaqa, la hiya mutazawija wala hiya mutallaqa. Kwa hiyo ishu ya kuoa mke zaidi ya mmoja sio ishu ya faradhi, wala sio ishu kwamba imesuniwa au ikasisitizwa mandub, bali ni ibaha liman arada. Na kukiwa kuna matatizo haya, basi ni aula zaidi watu wapeane fursa. Mke mwenyewe, wanawake wana wivu sana mkubwa na inaumiza, lakini malipo yake yanakuwa makubwa anapo sacrifice mtu, tadhiya, anajitolea muhanga, baka akamwambia mumewe, maadamu kuna tatizo hili hili hili, basi mimi nataka uoe mke mwingine. Mimi nawajua baadhi ya watu ambao wamepewa green light na wake zao ya kuoa, lakini hawaowi wenyewe bado. Sasa mimi nawauliza, mnataka nini tena zaidi ya hapo? Kwa sababu kuna wengine tukiomba hata ruhusa hatupewi, tunafanya kinguvu nguvu. Sasa wewe unapewa ruhusa, oa, alafu bado hutaki kuoa, na bado una vimada, na bado una mahawara tele. Sasa sijui unataka nini wakati mkeo kishakuridhia. Sio katika wale wake wanaoshukuru kwamba wewe unazini tu hujaoa, yeye kakuambia oa mume wangu kwa sababu mimi nina issue kadha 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 kadha. Na zinakuja kesi nyingine vile vile bila aksi. Kuna wanaume wengine wamefikia hadi amekuwa labda mgonjwa au tena hana nguvu za kumwendea mkewe, lakini bado anang'ang'ania kuwa na mke yule. Sheria hufai kukaa na mwanamke yule. Kama mwenyewe atasema mimi mume wangu hanitekelezei kitu chochote ninachokitaka, lakini nimekubali kukaa naye, basi ahlan wa sahlan. Lakini kuna jambo mimi nalikosa, mimi navumilia tu, lakini kuna siku mimi nitashindwa kuvumilia, itabidi nikatafute kile ambacho nakikosa. Kadhi hapa itabidi atizame masala haya, hii ndoa aifisahi, aivue, aivunje, kwa sababu italeta madhara kuliko kuleta maslaha. Akamwambia haya, lakini mwenye karidhia. Basi tushazaa, tushakuwa watu wazima, lakini imempata matatizo, hana tena nguvu, lakini nakaa na mume wangu basi, lakini hanipi tena ninachokitaka, na mie nipo tu hapa natafuta kwengine, mafsada. Kwa hiyo ndugu zangu ni Waislamu, hali hizi zitambulike, zieleweke wazi wazi katika sheria zetu za Kiislamu. Isiwe tunang'ang'ania tu baadhi ya mambo tunawafaradhishia wanawake kama ni faradhi, kumbe sio faradhi, au tunang'ang'ania kuongeza mke tena na tena, lakini hatujui kitu kinachoitwa uadilifu, hatukijui. Na wanawake sio wanang'ang'ania kubaki wao peke yao tu katika majumba, kwamba mume asioe mwingine hapo hapo, kwa sababu tu wabakie wachunge kwamba labda akija mke mwingine itabidi ilikuwa napewa 50 itabidi napewa 25. Kwanza hana qanaa, kwanza hana imani kwamba Mungu ndo Razaqu dhul quwwatil matin. Anachunga kwamba maslaha yatakuwa yamebadilika. Sasa hivi tutakuwa tunagawa kama wanavyosema tu tugawe, itakuwa sasa yeye nusu na mie nusu, itakuwa tena na faida gani? Au urithi utakuwa tena mimi hiki na yeye hiki, au watoto wangu hiki na yeye, itakuwa tena faida gani? Yeye anatizama zaidi dunia. Lakini mtizame Hajar radhiallahu ta'ala anha. Sayyidi Hajar anamwambia mumewe Sayyidina Ibrahim, mimi najua kwamba mimi sipati mtoto. Sayyida Sara anamwambia mimi najua kwamba sipati mtoto, kwa hiyo nakuomba huyu Hajar ambaye Mwenyezi Mungu amejalia tumekuja Misri, nimepewa zawadi mimi na mfalme wa Misri, basi mimi nakupa wewe, mchukue awe mkeo ili tupate mtoto. Mke anamwambia mumewe, mchukue Hajar awe mkeo, muoe ili upate mtoto. Mwenyewe kamwambia, japokuwa baadaye Sayyida Sara na Bibi Sara, historia inasema katika wanawake warembo kuliko wote duniani, basi alikuwa Bibi Hawa, mama wa wanadamu wote. Anasema alikuwa mrembo kuliko wote. Na namba 2 katika warembo ni Bibi Sara, mkewe Sayyidina Ibrahim. Alikuwa mzuri wa shani, lakini hakujali uzuri wake, kwa sababu wengine husema kumwambia mumewe, mie mzuri kiasi hiki, unatafuta mke mwingine wa nini? Mie nina kasoro gani? Mie mbovu kwani wa sura? Angalia watu wananigombania mie njiani huko, lakini unaniolea, unaona mimi sitakikani. Basi Bibi Sara alikuwa mzuri wa shani, lakini akasema aolewe Hajar kwa sababu wapate mtoto. Japokuwa baada ya kuoa Ibrahim na akapata mtoto anaitwa Ismail, Bibi Sara akaona wivu, akamwambia la tajma'ni wa iyyaha, maadamu umemuoa mkeo basi tusikae mahali pamoja, usinieke mimi pamoja na mke mwenzangu, siwezi kuona mke mwenzangu tuko pamoja naye, naona uzito. La tajma'ni wa iyyaha. Anasema Sara, Bibi Hajar alikuwa akija Ibrahim kwa ajili ya zamu zile, akitoka Ibrahim basi Bibi Sara alikuwa akifagia zile athari za miguu ya Ibrahim ili asije akaziona Sara, kwa sababu Sara alikuwa anatizama mpaka athari za miguu, anasema Ibrahim kenda kwa Hajar. Basi akiona nyayo zile zimepita pale, wivu na unaanza, ugomvi unakuja, basi mpaka athari za miguu. Basi Bibi Hajar anafuta zile athari, Sara sizione. Angalia wivu wa wanawake. Sasa kuna situation nyingine nyumbani zinatokea ni wivu tu wa wanawake. Lazima mwanamume ajue kwamba hili limetokea kwa sababu ya wivu. Asimpanish mkewe kwa sababu ya baadhi ya mambo ya kiwivu wivu, asipite mpaka. Utajua hapa kaona wivu mke wangu na lazima nimchukulie kwa sababu ya wivu. Mwanamke mmoja alipita na mwenzake makaburini, akaona kaburi limekaa uzuri, akamwambia unaona kaburi limekaa uzuri, smart mashaallah, sijui kaburi la nani? Akamwambia la mke mwenzako lile. Akasema aha, ndio maana limepinda kidogo. Akasema na pale katikati lina ufa, mwanamke yule alivyokuwa na roho mbaya mpaka kaburi limekuwa na ufa. Anamtaja Kwamba alikuwa na roho mbaya. Alipokuwa ameambiwa si mke mwenzake, asema kaburi zuri la mke mwenza limepinda. Wana wivu kiasi kikubwa. Kwa hiyo waliokuwa na wake wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne, wanajua haya mambo yanawakuta. Mara nyingine wana act hasa kwamba ni wakali ili wapate kutuliza ile hali pale nyumbani. Mara nyingine ukali wote unaisha ili apate kuacha mambo yapite bardan wa salama. Na Saidna Umar radhiallahu ta'ala anhu siku moja aliletewa kesi nyumbani kwake. Bwana anagonga mlango. Huyu bwana siku hiyo katukanwa sana na mkewe, kagombwa na mkewe. Sasa anatoka anakwenda kwa Amirul Mu'minin Umar kwenda kumsimulia na kumshtaki mwanamke yule alivyokosa adabu mpaka akawa anamtukana na kumgomba mumewe. Akifika akigonga mlango, anasikia humo ndani humo ya nyumba ya Omar, mkewe Saidna Omar naye anamgomba Omar. Anaona ala, tatizo lile lile lilonikuta kule, kumbe mpaka ndani ya nyumba ya Amirul Mu'minin alipo. Maneno yale yale alikuwa akiambiwa yeye kule na kuja kushtaki, anasikia na Omar naye yamemwakia hayo hayo, naye anaambiwa. Sasa alikuwa kishagonga moja mbili, ikabidi aondoke, sema basi nishapata jibu. Anaondoka. Omar anafungua mlango, anamwona huyo anakwenda. We vipi? Akamwambia Omar basi. Kwa nini? Akamwambia tatizo lilonileta hapa ndo hilo hilo lilolikuta hapa. Akamwambia hebu njoo, hebu nieleze. Akamwambia mke wangu kanigomba, kanitukana, nimekuja kukushtakia na mimi nasikia yale yale yalonikuta mimi ndio yanayokukuta wewe. Akaambia hawa wanawake wanatufanyia mengi, kwa hiyo tuwe wavumilivu sisi kama wanaume wasimamizi. Hawa wanatufanyia mengi hawa, wanatupikia, wanatufulia. Tukichoka kama hivi tumetoka darsa wanatukanda kanda kidogo, tukifanya mengi wanatufanyia ya ihsani. Kwa hiyo na wao tuwachukulie kama vile ambavyo ihsani wanatufanyia. Wala tansau alfadla bainakum, msisahau zile fadla nyingi ambazo wanakufanyieni. Basi akaondoka pale, imepata advice nzuri. Kwa hiyo umma wa Kiislamu ukilelewa katika sheria kama hizi, ukajua umuhimu wa kuongeza mke au mume akawa ni mwenye kuwa mke wa pili na watatu, wanawake wakafahamishwa. Mimi na imani kwamba hawajafahamishwa wanawake wasingechagua radhila wakaacha fadhila, wasingechagua shari wakaacha kheri, wasingechagua munkar wakaacha maarufu. Lakini kwa sababu vikao havijaelimisha wanawake mpaka wakajua kipi kilichokuwa kizuri kwao wao, ni maslaha yao yote sheria hii, wala haikuja kuwakomoa wanawake wala kuwapa sifa wanaume, bali ni maslahatul jamii, kuona kwamba maisha yanakwenda na nidhamu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kwanza na tangazo moja la kukutangazieni kuhusu darsa zetu. Leo siku ya Jumatano, kesho Alhamis, kesho darsa inaendelea msikiti hapa hapa Mabluu, kesho Alhamis na siku ya Ijumaa kama kawaida yetu, na siku ya Jumamosi na Jumapili Masjidu Salam. Lakini siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu, mimi mwenzenu nimepata mwaliko Nairobi kwa ajili ya dawa vile vile, kwa sababu watu wa Nairobi miaka mingi wanaomba lakini hawapati. Kwa hiyo nakuombeni kwa hisani zenu, na sisi vile vile tuwe wakarimu wa kugawa kile ambacho tunakipata kuwagaia wenzetu. Wao wanataka angalau siku mbili tu, na mimi nimewaambia siku mbili insha Allah taala. Mwezi 16 nitakwenda Nairobi, Mungu akijalia. 17 nitafanya dawa, na 18, 19 nitakwenda Mombasa inshallah. Na Mombasa wanataka dawa kwa siku mbili, kisha mwezi 22 nitarudi hapa, na darsa hapa zitaendelea kama kawaida na